Kilichokuja kutokea sasa
Ni tofauti. Kylian Mbappe anaingia kwenye, anaanza kuzifuata rekodi ambazo dunia inazisubiri aziweke.
bila shaka
Jana anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga magoli 20 katika michezo 20 ya kombe la dunia.
kabisa ni rekodi ya pekee sana, na tayari ana hata kwenye makala hii ameshatimiza idadi ya magoli yale yale ambayo Lionel Messi anayo.
Goli 8, yuko sawa na Lionel Messi sasa hivi. Kwa hiyo yeye na mwenzake atakayewahi kutoka kwenye hii michuano ndio atakayekosa kiatu cha mfungaji bora, na uhakika huo.
Obvious. Kwa rekodi zilivyo, maana yake iko hivyo kabisa.
Pamoja na kukosa penalti jana, lakini alirejea.
Ile goli alilofunga, unajua kuna namna ambavyo lilikuja kumotisha, maana kupoteza ile penalty na kwa kuzingatia kwamba ni kama ukisema mayai ya mafanikio ya Ufaransa yamebebeshwa kwake.
Na penalti ukiniuliza mimi hajapoteza, tukapoteza kizembe kwa sababu alijipigia zake taratibu akampa goalkeeper.
Nadhani kuna kamtazamo fulani ka hata hawa hawa Afrika wenzetu, si wanangi, si wabanangi, kuna kamtazamo wamejengewa kwa sababu ya kuishi katika mataifa hayo kwamba Waafrika walioko Afrika na wanaotoka huku kwenda kucheza katika medani za kimataifa kuna namna fulani ni wazembe au hawana uwezo wa kiwango hicho, iwe ni kwenye kudaka au kucheza katikati. Ukiangalia jinsi ambavyo Kylian Mbappe alikwenda kupiga ile penalty, kusema kweli hakwenda, kwa tafsiri yangu, hakwenda katika ule mtazamo wa kumheshimu Yassine Bounou. Yassine Bounou, yani alikwenda kana kwamba anakwenda kupiga penalty,
Kutekeleza jukumu lake tu la kawaida ambalo anajua nitafunga niondoke.
kutekeleza jukumu la kawaida kwa golikipa wa klabu fulani tu ya daraja fulani la kawaida, wakati Yassine Bounou ni mchezaji mkubwa wa kimataifa ambaye ameshacheza katika vilabu vingi na ameshiriki kampeni hizi au makala hizi za kombe la dunia na mashindano mengine ya kimataifa kwa muda mrefu sana katika taifa hilo akiwakilisha hawa Simba wa milima ya Atlas. Kwa hiyo nafikiri ni ule mtazamo wa uzembe na dharau kwa sababu utakumbuka alitoka nyuma kwa kasi, alafu alivyofika katikati akaweka pause kwenye kupiga ule mpira, akapiga kama anampelekea mgonjwa.
Mchezo umemalizika, Ufaransa anakwenda nusu fainali ambayo anakwenda kusubiri mshindi wa leo kati ya Belgium dhidi ya Spain.
Kwangu mimi kwa kweli kwa sasa hivi
Nani anaweza kama mshindani wa Ufaransa hapo kwenye hao wawili ambaye anaweza kumpa changamoto ya kwenda fainali?
kati ya Belgium na
Belgium na Spain. Mimi namuona Spain.
asante, nilitaka kusema hivyo hivyo.
Mimi namuona Spain.
Kwa kweli Spain naona yuko katika daraja la,
Japokuwa na yeye ana timu fulani hivi ambayo na yeye na matatizo yake.
hata hivyo bado siamini kwamba Belgium anaweza akafanikiwa kuvuka hatua hii mbele ya Spain. Sitaki kuamini kwa daraja ambalo Spain, hata kama unasema kuna hizo rabsha rabsha za hapa na pale ambazo nao wako nazo katika timu, ila bado sishawishiki kuamini kwamba Ubelgiji kwenye kampeni hii wanaweza wakamuondosha Spain. Kwa hiyo kwa daraja naona Spain ni kipimo sahihi katika mashindano kwa Ufaransa kuliko Ubelgiji.
Kwa Ufaransa. Mchezo utakuwa leo saa 4 kamili usiku ambao utahusisha Spain na Belgium, ambayo ndio mchezo ambao unafuata, ambao utaisubirisha sasa kuona nani atakayecheza na Ufaransa, ndio eh?
Ndio.
Lakini baadaye kesho itaendelea michezo mingine. Kesho tarehe 11, tarehe 11 nadhani kutakuwa na mchezo.
Tarehe 11 kesho. Okay.
Lakini utakuwa ni kesho kwa sababu itakuwa ni saa 6 usiku. Kwa hiyo itakuwa ni kesho kutwa, itakuwa tarehe 12, itakuwa tarehe 12, na hii ndio mara ya kwanza tutashuhudia hii michezo ya robo finali ikipigwa usiku saa 6 kamili, England na Norway.
Ya, ina maana tarehe 12 kesho kutwa. Ya.
Alafu saa 10 inakuwa ni Argentina na Switzerland.
Kabisa, kwa sababu mechi nafikiri pea ile ya mbili zote itakuwa imemalizika.
Zote mbili itakuwa imemalizika pale saa 6 na saa 4. Kwa hiyo kesho kimasaa, kesho hakutakuwa na mchezo kimasaa, yani ile kwamba saa kesho kuanzia saa 6 mpaka saa 6 usiku.
Ni kweli. Kwa mantiki ya masaa ni kweli.
Lakini saa 6 usiku ya tarehe 12 maana yake unapogeuka siku itakuwa kuna michezo inaanza pale miwili, Mchezo wa saa 6 na mchezo wa saa 10.
Tayari. Sahihi.
Norway na England, Argentina dhidi ya Switzerland.
Ni sahihi.
Ambao pia hapa inaweza ikaja katokea nusu fainali ya naitamani sana ya England na Argentina. Kuna namna naitamani, sijui nitaipata hii.
Inawezekana.
Nitaipata, lakini naitamani.
Maana ukiangalia namna ambavyo England walicheza mechi yao na Misri.
Ndio.
Walivyomuondosha kwa kweli, walipiga pira moja la maana ambalo liliwapa ushindi wa goli zilikuwa 2-3. Walitoka nyuma wakafunga goli la kwanza. Zilikuwa goli 3-2, kwa sababu Misri walianza kufunga goli 2, halafu England wakatoka nyuma wakarudisha.
Ilikuwa ni Misri, ilikuwa ni au DRC?
Hivi ilikuwa ni Misri
Kwa DRC.
Yeah, ilikuwa
Kwa DRC. Pata goli moja baadaye akaja akarudi. Kwenye mtoano ile ya kwanza, ile 32 bora ile.
Sawa. Ukiangalia mpira ambao wamekuwa Uingereza wamekuwa wakicheza, kusema kweli ni mpira wa kiwango. Kwa hiyo hiki unachotamani inawezekana kutokea, lakini kwa Argentina pia tunafahamu juzi wamecheza tu hapa.
Argentina tukubaliane kwa njia fulani kepesi. Switzerland ni sijui, lakini kusema ukweli kabisa sioni Argentina akitolewa na Switzerland, sioni. Sijui labda kama naidharau, lakini sioni Argentina akitolewa na Switzerland. Mtazamo.
Kusema kweli, pamoja na kwamba mpira itakuwa ni bonge moja la story.
Itakuwa ni story kubwa duniani sasa kwamba, imekuwaje?
Kwa mfano ingekuwa kama ambavyo juzi hapa Argentina ingetolewa
Na Misri, ingekuwa ni bonge la story.
Ingekuwa ni bonge la story. Kwa hiyo Uswisi wakifanikiwa kumtoa Argentina kwa motisha aliyopata kutoka kwenye mechi na Misri ya kufungwa goli 2 akarudisha zote na akaongeza goli jingine.
Mambo anaendaga hayo, nashangaa, Akaongeza tatu.
Itakuwa ni story moja matata sana.
Michuano imefikia patamba, na kwa hiyo kama ulikuwa umeachacha kufuatilia, sasa ndio time ya kufuatilia, kwa sababu nusu finali ndio inafuata. Michezo ya robo ndio inakamilishwa weekend hii.
Kabisa.
Nusu itafuata hapo. Baadaye itapigwa finali wiki ijayo.
Wiki ijayo, manake zinaanza nusu.
Zinaanza nusu. Kwa hiyo tutaendelea kupata burudani bwana. Sisi tukirudi hapa itakuwa ni time nzuri kabisa kwa ajili ya taarifa nyingi zilizosheheni kutokea Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Mimi naitwa